Yo Tandi, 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 Tandi ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake. Tandi, Tandi.
Mama, habari za hapa?
Nzuri, karibu Jordan.
Asante sana mama. Shikamoo.
Marahaba, vipi mbona ugeni wa ghafla?
Mama, mimi sio mkaaji sana, nimekuja mara moja tu, na kilichonileta hapa ni kuomba Suzi akakae na watoto nyumbani mpaka nitakapopata house girl mpya. Kwa hiyo nimekuja kama kuomba mama kama hilo swali linawezekana.
Haina shida. Kwa sababu hata hizo kazi za humu ndani huwa najifanyia tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo sioni kama hilo ni tatizo.
Okay, nashukuru kusikia hivyo mama.
Suzi! Suzi! We Suzi! Sasa ukiona hivyo ndo kashaweka haya madudeni humo masikioni.
Earphone.
Asikii chochote, yeye ni mziki tu.
Habari za hapa da Babra?
Nzuri, mbona uko hivyo kwema?
Ah, sio kwema.
Kuna nini?
Yaani nimechanganyikiwa da Babra. Leo nimeletewa hati ya madai kutoka TRA. Ni kubwa mno dadangu, siwezi kuimudu, ndio maana niko hapa, nahitaji msaada wako.
Msaada? Haya, mimi ni msaada gani naweza kukupa? Wewe hujui kwamba dawa ya deni ni kulipa na wajibu wa kila mwananchi ni kulipa kodi.
Yaani hapa nahisi kuna mchezo mchafu nachezewa. Yaani nashindwa hata jinsi gani ya kukwambia dadangu.
Huna haja ya kunieleza. Mara mwisho ulisema wewe ni big girl. You have grown up and you can handle your stuff. Sasa huu ndio muda wa kudhihirisha dunia kwamba umekuwa na una uwezo wa kuhandle matatizo yako.
Da Babra, I can't believe this. Kweli wewe kuniambia hivyo? Mimi nimeifuata faraja kutoka kwako.
Mtu akisema ameshakuwa mtu mzima, unatakiwa umwache aionyeshe dunia how big you are right now. Sasa hii ndio chance yako. Show us, si umekuwa mkubwa? Tuonyeshe how big you are right now.
Hey, Auntie Susie.
Hey Sharon, how are you?
I'm good. How about you?
I'm fine, as you see me. Tandi, uko poa?
Niko poa. Vipi bibi nyumbani, hajambo?
Hajambo, anawasalimia.
Nyie watoto mtakuwa na anti yenu hapo kwa muda wa siku mbili tatu. Mimi naenda kujiandaa, natoka kidogo. Umeelewana?
Sawa.
Okay.
Okay, let me sit and have some fun.
Auntie Susie, there's something I want to tell you. But promise it will be between us.
Oh, yeah, I promise.
Naona umerelax. Unapenda raha wewe. Anyway, mi nimeona hili jambo nilifanye kiuharaka na kiurahisi kabisa. Kwa hiyo humu ndani kuna nyaraka zote za kimahakama za talaka. Tulimalize tu hili swala kwa amani kabisa.
Lakini Chande, kwa nini usingenisikiliza kwanza nilikuwa nataka kusema nini? Chande, huoni kama tuna mtoto mdogo na anayaona yote haya?
Unajua una matatizo sana. Hivi katika hili nani alikuwa anatakiwa afikirie kabla? Ni mimi, sio wewe. Sio wewe ambaye ulikuwa unatakiwa ufikirie kabla. Kipindi ambacho unanifukuza fukuza hapa kama mtoto mdogo, tena mbele ya huyo ambaye unamuita mtoto. Anyway, tutoke huko. Mimi nishatoka huko. Let's forget, tusahau. Sawa. Nyaraka zinajielezea kila kitu. Nafikiri vitu vingine vyote tutamaliza kwa mwanasheria. In fact kuna namba yake ya simu. Kwa hiyo kama utakuwa una swali lolote au kuna kitu chochote ambacho wewe hujakielewa binafsi, unaweza kumpigia. Nafikiri atakupa ufafanuzi zaidi. Vinginevyo nikutakia siku njema.
Chande, naomba unieleze kitu kimoja. Kuna siri gani kati ya Jordan wewe pamoja na mwanamke wake? Nijibu hilo tu, Chande. Chande.
Habari za muda huu?
Safi tu.
Pengine hapa sasa tunaweza kuzungumza kwa utulivu zaidi. Mimi nachotaka kujua kutoka kwako, kinachokufanya unitilie wasiwasi, eh? Kama kuhusu Linda nitakueleza kila kitu.
Jordan, nimekuja hapa kwa ajili ya kupata relief baada ya mambo kadha kadha kutokea kwenye maisha yangu. Sija hapa kwa ajili ya kusikia maisha ya mtu mwingine.
Lakini unajua sasa hivi ushakuwa sehemu ya maisha yangu, eh? Kwa hiyo unapokuwa na maswali unastahili kujibiwa.
Nimekuambia sijaja hapa kwa ajili hiyo. Unafikiri mtu anapenda kusikia kitu kile kile?
Samahani kidogo. Halo? Yes, Bwana Gaspar. Kuna shida, mbona unanitisha? Okay, basi nakuja mara moja. Samahani kidogo, rafiki yangu Gaspar amepata matatizo. Kwa hiyo na kuhusu hii mada hii tutaizungumza wakati mwingine. Sawa sawa? Kaka, uko salama kweli?
Labda naweza nikasema sio salama kaka.
Vipi, kuna matatizo yametokea kazini?
Yaani bora kungekuwa kuna matatizo ofisini, maana kama ingekuwa ya kiofisi basi wala asingeweza kufika nao mpaka nyumbani. Sasa hizi mimi ningekuwa nipo clean kabisa. Yeah. Kaka, from now on I'm single.
You are single?
Yeah.
Yaani unamaanisha nini kwamba shemeji amesafiri au?
Sasa si bora angekuwa amesafiri, kwa sababu safari najua amesafiri na atarudi. Wewe nikwambie kitu kimoja. Sisi unajua kwa muda mrefu tumekuwa tukipretend vitu yani. Yeah, tumekuwa tukiwa na matatizo mengi humu ndani, kugombana kusikokwisha. Usiku wa jana kaka tumetalikiana rasmi na yule mwanamke.
Usiniambie bwana.
Sasa leo nikiwa niko ofisini nikakuta ujumbe ameniandikia kwamba bwana, mimi naondoka nyumbani, na wala hajaondoka peke yake, kaondoka na watoto wote.
Pole sana Bwana Gaspar.
Sasa
Aise, kumbe kinachofichwa ndani wa hizi kuta ni mambo makubwa mno. Unajua katika watu ambao nilikuwa na waamini, ambao nilikuwa naona kabisa wako sahihi katika mahusiano, ni wewe na shemeji yangu.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo
Huo ndio ukweli. Kitu pekee yake ambacho tulifanikiwa wakati ule ni kuweza kuficha tofauti zetu. Yaani tulikuwa tunatofautiana lakini tukawa tunajaribu kuhide kwa nguvu sana ili watu wasijue. Lakini sasa ndio maisha bro. Ndio maisha. No way. Natakiwa kuzoea.
Lakini ni ngumu sana Bwana Gaspar kwa mtu ambaye umemzoea.
Hamna. Hiyo kwangu mimi sio ngumu kabisa. Tena naona ni afadhali kwa sababu nyinyi mlikuwa mnaona mimi niko normal, lakini ukweli mimi ndio nilikuwa nafahamu. Nilikuwa naishi kwenye shimo la moto nikidhani kwamba naishi na mtu ambaye yuko sahihi. Kitu ambacho nataka kufanya saa hizi ni kwanza kukubaliana na matokeo, lakini pia ni kujifunza kusonga mbele kupitia wewe, kama wewe tulivyojifunza kuishi na familia kupitia mimi.
Hiyo ndio shida nyingine kwa upande wangu pia. Kwa sababu Bwana Gaspar, mimi Abigail ni kwa kwamba nahisi kabisa kwamba ndio chaguo sahihi kwangu. Lakini kumbe kaka bado na safari ndefu sana. Yaani kwa sasa hivi ninachokifikiria ni kitu kimoja tu, kutafuta house girl ili aweze kukaa na watoto wangu.
Perfect. Kuliko kuendekeza mapenzi kwa watu ambao ni wabinafsi. Ni bora umpate house girl. Tena. Yes, kuna namba hapa.
Namba ya?
Kuna namba ya simu ya house girl moja nikupatie.
Sasa utakuwa umefanya jambo la maana sana. Maana yake ni kwa sijui pa kuanzia nianzie wapi.
Hebu lete.
Sasa utakuwa umecheza.
Bana, huyu unafanyaje masimu yenu makubwa makubwa nayo?
Bwana, bonyeza kawaida tu ndugu yangu hapa bwana. Simu za siku zote hizi hizi tu ndugu yangu.
Shika hiyo. Mpigie huyo atakusaidia.
Bwana, nashukuru sana. Yaani jambo hili nitalifanya sasa hivi maana yake
Kwa sababu unajua huyo nilikuwa nataka, mimi nilikuwa na mpango wa kumwajiri huyo.
Okay.
Lakini bahati mbaya sana, na wewe unafahamu sasa hivi, sasa mimi house girl wa kazi gani? Mpigie, ni mtu mzuri sana.
Bwana, nashukuru sana ndugu yangu. Yes.
Vipi, tunaweza tukapata sehemu angalau tukaenda tukapata mbili tatu?
Ulikuwa unataka nipige, umefanikiwa. Maana toka umekuja nyumbani kwangu ni mabalaa tu yananifuata.
Sasa nenda kakae chini utafakari, upambane na hali yako. Do you understand me?
Kuna maafisa wa TRA wamesema wamekuja kufunga ofisi.
Kwani kuna tatizo gani? Miliki zako zote zinaingia kwenye madeni. Kama kuna kasoro yoyote ambayo
Nilishakwambia kuja kwangu haisaidii kitu chochote.
Hayo ni mambo yangu binafsi, nitapambana nayo mimi mwenyewe.
Mpenzi wako yuko wapi? Maana siku ile mlionyesha mapenzi ya njiwa sana.
Ayo